Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea kukumbushana, leo tutakumbushana kuhusu jambo moja muhimu sana, nalo ni watu baada ya Ramadhani kurudi tena katika maasia. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ahadi ya kwamba watu ambao watakuwa ni wenye kutubu kwake baada ya kuwa wamefanya mambo mabaya, kisha wakaamini, kisha wakaendeleza kufanya mambo mema, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala ayatayabadilisha yale maovu yao kuwa mema, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe dhambi zao, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma. Lakini kwa bahati mbaya sana, katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu, wengi tumekuwa tukiswali misikitini, wengi tumekuwa tukifunga, wengi tumekuwa tukisoma Qur'ani, wengi tumekuwa tukifanya amali njema, wengi tumekuwa wapole na wakarimu. Lakini baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi katika watu watarudi kule walikotoka katika maovu yao, kama kwamba huyu Allah subhanahu wa ta'ala waliyekuwa wakimwabudu katika Ramadhani, baada ya Ramadhani hayupo tena au amelala. Haya ni katika makosa makubwa sana. Hii utakupelekea wewe kukosa msamaha na matendo yako yote uliyokuwa umeyafanya katika Ramadhani yawe yamepita kama upepo, ni habaa manthura, kama upepo uliopeperuka. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Furqan ametupa ahadi hii na sharti hili, akatuambia baada ya kuwaeleza watu wanaotenda matendo mabaya, Allah akasema illa baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, illa man taba, isipokuwa mtu anayefanya toba, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, kisha akayafanya matendo yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, hao au huyo ndio yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atayabadilisha yale maovu yake kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Kwa nini uipoteze nafasi hii ikiwa ulimkosea Allah na ikaingia Ramadhani ukawa mja mwema, ukaomba toba kwa Allah, ukabadilika? Usirudi ulipotoka katika baada ya Ramadhani. Kinyume chake utakuwa ni habaa manthura, ni mambo yamepeperushwa na upepo tu. Tubu, endelea kufanya mema, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika tuliotubia na kutukubalia toba yetu, na Allah asitujalie kurudia makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.